Stakabadhi ghalani lazima urejee kwenye mfumo wa kilimo na umaskini. Wengine wanaona kilimo na umaskini vinaendana sambamba, wengine wanaona kilimo sio umaskini. Mimi ni miongoni mwa wale ambao wanasema kilimo sio umaskini at all. Kwa nini? Kwa sababu mimi naamini kwamba mifumo ikirekebishwa na ikasimama sawa sawa inamuondoa mkulima kwenye umaskini. Na kurekebisha mifumo kuna mambo mengi. Kuna kuwezesha kuwa na masoko yaliyokuwa yanawafaa, kunawezesha kwamba zao lao lifikike. Ukimwambia mtu alime ufuta, lakini kule anakokwenda kumfikia tu ni shilingi 2,000 kabla ya chochote, kwenda na usafiri tu 2,000, na huku mjini bei ni 1,400, sorry, 3,800 ile tulisema. Unalazimisha kwamba pale kwanza kwenye ile bei unapunguza 2,000 ya usafiri, inabaki 1,800, alafu ushuru na kadhalika. Unajikuta mkulima automatically unamlazimisha apewe shilingi 1,000. Lakini imekuja serikali imesema hapana, kule tunachonga barabara. Kwa hiyo ghafla yule ambaye alikuwa anatoa kisingizio cha kwenda kusema kwamba usafiri unakuwa wa taabu, kwa hiyo anapunguza shilingi 2,000, usafiri ule umemuondolea. Kiposhen cha usafiri peke yake inabaki kwenye 400 kwa kilo. 1,600 umeondoa. Ile 1,600 sasa inatakiwa igawanywe kwa nani? Iende kwa nani? Ukiiacha kwa mchuuzi anaichukua yeye. Mifumo sasa inalazimisha kwamba ile jitihada yote iliyofanywa na serikali ya kuhakikisha kwamba mkulima anafikika, anapata mbolea, anapata mbegu safi, anapata ili apate yeye kupata bei nzuri zaidi, lakini apate kupunguza gharama zake za uzalishaji, inamsaidia, inakuwa na maslahi kwake. Hapo ndio kwenye hesabu. Ndio maana nikamwambia it's all about the structural changes ambazo zinafanyika. Sasa huu mfumo wa stakabadhi ghalani ni sehemu ya mabadiliko ya kimfumo yanayotengenezwa na serikali kwa manufaa ya mkulima yule. Yule ambaye zamani miaka hiyo 20, 15 iliyopita alikuwa anapigwa na wachuuzi kwa kuwa hana ufahamu wa kutosha, kwa kuwa hana miundombinu inayomwezesha kujikomboa, kwa kuwa serikali haijamfikia kwenye pembejeo, mbegu, mbolea na kadhalika. Sasa yale yote ukiyachukua yanafanya kwamba zao X ambao linauzwa shilingi 4,000 Dar es Salaam kwenda nje, huyu mkulima anaweza kupata mpaka shilingi 3,200. Why? Kwa sababu kwenye usafiri na ushuru na nini na nini, vitu vyote hivi havifiki shilingi 500. Kwa hiyo yule bwana hata akinunua shilingi 4,000 Dar es Salaam bado ana faida ya 300, na mkulima anaweza kupata 3,000, 3,200 kutoka 1,400. Kwa hiyo sasa ndio maana tunasema kwa nini stakabadhi ghalani? Kwa sababu sasa pale hawa watu 1, 2, 3, 4 wanatakiwa wasimame wao waseme, anauona mzigo pale umehifadhiwa kwenye ghala, anasema okay fine, mimi nitanunua 2,000, na lazima ataanza na mimi nitanunua 2,800. Why? Kwa sababu anajua kwamba faida mpaka Dar es Salaam anahitaji 500, 3,300. Kwa kama atauza nje kwa shilingi 4,000 ana faida 700 kwa kila kitu. Atakuja mwingine atasema mimi nitanunua 2,850. Mwingine atasema 2,900, 2,900. Ndio faida ya stakabadhi ghalani. Wanachocheza nacho pale sio ukarimu wao kwamba wao ni wakarimu sana, wanakupeni nyinyi bei nzuri kwa sababu wanaonea huruma wakulima. Hapana, kwa sababu mfumo unawalazimisha waingie kwenye ushindani kwa lazima, na mkulima yule anatakiwa apate ulinzi wa serikali. Mimi. Kwa hiyo mfumo ni sehemu ya kumlinda mkulima dhidi ya kupigwa kwenye zile bei. Akija mtu anatakiwa, akija sabana, let's say hao wanne wote wamekubaliana, hebu tuishushe bei kwa lazima, fine, watakuja atasema hapa bwana, sisi 1,500.
Wakati mimi najua kwamba wanaweza kununua kwa shilingi 3,300. Mimi kama serikali nasema nyinyi wote nawaondoa kwenye mfumo, nyinyi sio wafanyabiashara, nyinyi ni wachuuzi. Na msikanyage Morogoro yangu. Marufuku. Kwa hiyo it is up to him kusema nikafanye biashara ya halali nipate faida ya 500 kwa kilo, au nikafanye biashara ya dhulma nikapate faida ya shilingi 2,000 kwa kilo. Matokeo yake tunapokwenda hivi tunapata wafanyabiashara sasa, sio wachuuzi. Nianza kule nyuma nikasema lazima ujue kuna tofauti baina ya mfanyabiashara na jambazi jizi. Huyu mmoja hajali kwamba hawa wakulima wamepata tabu, wamekaa juani, miguu kama miguu imekaa kwenye fangasi, kwenye nini, kwenye nini, kwa sababu amelima kwenye matope, kwenye yanawahi faida yake. Sisi kama serikali lazima tumlinde huyu mkulima ili apate pesa inayofanana na jasho lake. Stakabadhi ghalani ni miongoni mwa mifumo ambazo serikali inaweka ili kuhakikisha kwamba mkulima anapata kile anachostahili, na hata kama sio kile anachostahili basi kifanane na kile, kikaribiane na kile anachostahili. Kwa hiyo kama bei ya kuuzia nje ni shilingi 4,000, basi mkulima apate hata 75%, apate hata 3,000. Ni wengine piganeni hiyo 1,000 iliyobaki. Lakini bei ya kuuzia nje ni shilingi 4,000, mkulima apata 75,000, yote mnakula nyinyi wajanja. Hapana, hapana. Kwa hiyo kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani na TMX na ni kwa upana wake, kwa ujumla wake, kinachofanya ni kuhakikisha kwamba sisi wote ambao tunashiriki kwenye mfumo ule, mwelekeo wetu lazima iwe ni kumlinda mkulima mpaka na ushirika yenyewe. Kwa hiyo somewhere hapo sehemu inapotokea, ikitokea kwamba kuna sehemu tumepata hitilafu, lazima tujue nani ameleta hii hitilafu. Ni mabenki, ni stakabadhi ghalani, ni TMX, ni masoko, ni ushirika, nani ametusababishia hii nani? Na kile kiwango cha uwajibikaji ndio kinaifanya stakabadhi ghalani iwe ina manufaa haya tuliyokuwa nayo. Sasa hii ni nilichokuwa nakwambia hapa ni ndio kanuni zake na taratibu na nini na nini na nini. Lakini uhalisia wake ni pale ambapo kwa mfano mimi hapa mwaka juzi nilipokuja na stakabadhi ghalani imeanza kuingia kwenye ufuta, nimekuta mwaka wa nyuma yake, mimi nimetoka Mwanza nimekuja 2023, 2022 ufuta ulikuwa unauzwa 600, sijui kitu kama 600 800. Kwa hiyo nilipokuja mimi ndio mwaka ambao mfumo wa stakabadhi ghalani ulikuwa umekuwa introduced, umeletwa. Mwaka ule mfumo wa stakabadhi, kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani ufuta ulikuwa unauzwa 3400 mpaka 3600. Huku kwenye wachuuzi ulikuwa unauzwa 1800 mpaka 2000, 2200, walipoona kwamba watu wote wanapeleka mizigo kwenye stakabadhi ghalani. Sasa wakaingiza uongo gani? Kwamba ukienda ukapeleka mzigo stakabadhi ghalani unaweza kukaa hata wiki mbili hujapata hela yako. Lakini we chukua hii 2200, alafu kwanza sika ndoo tu wako bana, ndoo hiyo ya kilo 20 tu, chukua, anza nazo hizi. Ile kilo 20 unapewa shilingi 40,000, unaona da, cash money. Akichukua ile ndoo ya au kile kifurushi cha kilo 20, akichukua 10, vindoo 10 tu, kapata kilo 200, gunia hizi mbili. Akichukua 100 kapata kilo 2000, tani 2. Na ufuta hauozi. Kwa siku hiyo alhamdulillah ameshatoka.
Lengo lake msisahau ni tani 15 zile tulisema. Akifanya kazi siku 7 kapata tani zake 14, 15, anaondoka kwa kukusanya kwa vindondoo tu. Na anafanyaje sasa akifika yeye kijijini na yeye tajiri, maana yake huku mjini yeye, lakini akifika kijijini tajiri ndio yeye. Kwa anachukua vijana kama 10. Anaambia kila mmoja akiniletea ndoo moja mimi nampa 1000. Ndoo moja wewe kule nenda kanunue shilingi 2000 au shilingi 40,000. Mimi kila ndoo nitakupa shilingi 2000, wewe kanunue shilingi 40,000. Anazunguka huko. Anapiga kilugha, anapiga lugha kufahamiana, anachukua kwa shangazi zake, kwa mama zake, kwa nani, kwa nani, kwa nani. Mama, si unahitaji dawa? Dawa hii haraka haraka chap chap. Chukua hii hela chap chap, unasubiri nini? Hao jamaa wa serikali watakuzungusha au stakabadhi ghalani na nini. Nilimkuta mchuuzi mmoja kiongozi amenunua ufuta wa shilingi milioni 200 kwenye mfumo, kakwepa stakabadhi ghalani. Mkuu wa wilaya Malinyi kamzuia, kazuia malori yake. Yule bwana akapita dunia nzima, anataka kutumia nguvu yake, na vijana wake wakasema, nyi hamtujui sisi nani. Na mimi nikawaambia mkuu wangu wa wilaya, nikamwambia waambie na wao hawatujui sisi nani. Ngoma draw. Sisi tunatetea maslahi ya wakulima wetu. Wewe unatetea, unataka kututisha kwa wewe unamjua nani huko juu. Sasa sisi kule juu tulikuwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Wao sijui walikuwa na nani. Sisi tulikuwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Na Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa anataka mkulima wake tumlinde. Kwa hiyo na sisi tukasimama na sisi kifua mbele. Nikamwambia DC wangu wa Malinyi, waambie huyo bwana mkubwa hatujui na sisi nani. Yeye anasema hatumjui yeye nani, huko anakwenda. Na sisi tunajua tutakwenda kuegamia. Kwa komaa mwanangu. Akafinya. Ngoma draw. Wewe mtu mmoja unakuwa na ufuta milioni 200, lori ngapi zimesimama? Karibu 12. Akazifungia zote. Na mimi nikamwambia komaa mwanangu, wala usijali. Pale peke yake hasara ambayo ilikuwa imepesa imeondoka kwa wakulima ilikuwa zaidi ya milioni 120.